Mambo wapendwa, karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Katika video ya leo bwana, ninaenda kuwafunza jinsi ambavyo unaweza jisuka nywele yako wewe mwenyewe. Yaani huu mtindo ni mtindo ambao ni mrahisi na ni mwepesi. Yaani mtu yoyote anaweza kujisuka huu mtindo. Jamani, kama wewe umeanza mchakato wa kulinda nywele zako na kutunza nywele zako za kiasili, ni muhimu sana. Ni muhimu sana, wacha nikarudie, ukaweze kujua kujisuka vitu rahisi rahisi kama hivi. Yaani hata mabutu, unakuta mtu yani anatunza nywele yake lakini anasema hata kujisuka tu butu hajui, hata tu kutwist nywele yake hajui. Ni muhimu sana siku ya leo. Na unajua katika kujifunza kile kitu chochote, lazima uanze katika hatua ya kwanza, yani unaanza na vitu rahisi rahisi ambavyo unaweza vimanage kama mtindo kama huu. Yani unaanza na vitu virahisi kama hivi, na ndio maana na kuonesha vitu virahisi kama hivi ambavyo ninajua kuwa unaweza kujifunza na kuweza kuvishika na kuvikariri kwa wepesi. Najua ukiamua kuwa unataka kujua na utajua, na nina uhakika. Yaani ukifata tu vizuri na ukiona jinsi ambavyo ninavyofanya hapa na ukifanya mazoezi, ni kitu ambacho yani utajifunza kwa siku moja au siku mbili. Yaani wewe ndo huyo, baada ya siku mbili utakuwa gwiji sasa. Mbona yafaa ujue kujisuka? Inaweza tokea uko busy sana, una mtoko wewe, umefumua nywele, unahitaji kwenda kazini au mambo mbalimbali yanatokea. Sasa kama wewe haujui hata kushika butu jamani, wewe ni kubana nywele, kubana nywele kila siku, kubana nywele, utabana nywele hadi lini? Sasa ndo maana mimi niko hapa kwa ajili yako na kufunza vitu virahisi kama hivi. Yaani ni kitu ambacho ni kirahisi sana kabisa, unajua, na ni kinapendeza, unaona? Yaani kama unatazama video yangu na hauja subscribe kwenye channel yangu, na kuomba ukaweze kusubscribe, ukaweze kulike hii video na ukaweze kukomenti pale chini kwenye sehemu ya ujumbe imeandikwa comment section. Jamani, ninasubiri. Nasubiri ufanye hivyo. Je, umesubscribe, umelike, umecomment? Si ndio? Asante sana kwa kufanya hivyo. Wewe ni wa thamani sana kwangu. Na natumai kuwa hii video imekuwa ya mafunzo mazuri na imekuwa nyepesi kwako. Na kama kuna jambo lolote ungependa labda tuseme ni rekodi video, niwaoneshe hapa, unaweza komenti pale chini maoni yako na mambo mbalimbali ambayo ungependa kujua ambayo yanahusiana na utunzaji na ukuzaji wa nywele za kiasili. Unaona, ni mtindo ambao ni mrahisi sana. Nishamaliza, unaona, na bana kule nyuma na kazi itakuwa imeisha. Yaani kama ulikuwa unahitaji kwenda mahali una mtoko wako jamani, utakuwa umemaliza, wewe unaenda zako bila kupoteza muda. Yaani utafika huko haujachelewa. Kama ni kazini ulikuwa unahitaji kwenda, kama ni asubuhi unahitaji kuwahi, yaani wewe utakuwa umewahi. Unaona, ni kitu ambacho hakitakupa yani stresi, ni kitu ambacho unafanya kiurahisi na kwa haraka. Asanteni sana kwa kutazama video yangu hadi mwisho, nawapenda hadi wakati mwingine. Kwa heri.